Hujambo na karibu ndani ya Julistah TV. Na wa hivi sasa baada ya DCI kufumbuliwa na vyombo vya habari na gazeti la Taifa Leo ya kwamba wana udanganyifu mwingi sana baada ya kuachilia picha ambazo zilikuwa hazipo za zile Jumatatu. Hivi sasa DCI wameweza kuomba msamaha, to the public apology. Wameweza kusema ya kwamba picha ziliweza kuachiliwa, zingine zilikuwa zimefika kwa fichua kwa DCI ambazo zilikuwa picha za kitambo na zingine ambazo hata sio za nchi ya Kenya. Hivyo basi DCI wameweza kuachilia huu ujumbe wakiomba public waweze kuwasamehe, wakiomba netizens waweze kuwasamehe, na haya sio mambo ambayo walikusudia kuachilia. Hivyo basi kunazo picha ambazo wameweza kuziachilia pale kama huyo kijana ambaye anarusha tear gas na wale ambao walikuwa wanafuata maandamano na wale ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuvuruga wengine, kuvuruga polisi, kuwarushia, kuwasha moto, na picha ambazo wameweza kuachilia wakasema ya kwamba ikiwa kunaye mmoja ambaye anaonekana ndani ya zile picha aweze kusubmit information na kujiandikisha katika DCI ofisi zao, na ili akaweza kuchukuliwa hatua ama akaweza kusemekana na vile ambavyo wangeona ya kwamba inahusia. Kwa hivyo kuna wale pia walikuwa wanacheza ball pale katika barabara wakicheza boro ya masufuria wakiwa wamebeba, wengine wakabeba wakabomoa ukuta, wengine wakabeba vitu ambazo zilikuwa mbaya, wengine wakarushia polisi tear gas na haya mambo na mawe pia, wakavunja magari, wengine wakachoma hata ofisi za DCI, za UDA na mambo kama hayo ambayo yaliweza kutendeka Jumatatu ambayo imepita. Na hivyo basi DCI wameweza kuachilia jumbe wakasema kama unaonekana pale uweze kusubmit. Kumbuka kusubscribe, like and share.